Mimi naitwa Ajuaye Kheri Msese, ni meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika, na hapa tupo katika eneo la mradi wa ujenzi wa bandari ya Kabwe ambayo ipo katika wilaya ya Nkasi mkoa wa Rukwa. Kama mnavyoona, ujenzi huu unaendelea na tuko na mkandarasi anaenda kwa jina la Sumri Contractor, na mpaka sasa mradi huu umetumia takriban mwaka mmoja na unatarajiwa kukamilika mwezi wa Aprili mwaka 2020. Kwa sasa mradi huu umefikia zaidi ya 50% na tunatarajia kwamba mkandarasi ataenda kukamilisha kazi hiyo kwa wakati kama mnavyoona hali halisi jinsi ilivyo. Mradi huu serikali kwa kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari umeigharimu shilingi bilioni 7.49 na unajumuisha ujenzi wa jeti ambayo itaenda majini kwa mita 74 hivi na upana wa mita 20, lakini kutakuwa na ghala la kuhifadhia mizigo kama inavyoonekana pale, kantini ya abiria kupata chakula na sehemu ya kupumzika abiria, lakini pia kuna ofisi za taasisi mbalimbali za bandari, uhamiaji, custom kama jengo lile linavyoonekana, lakini tutakuwa pia na nyumba za wafanyakazi katika maeneo haya. Awali tulikuwa tunafanya shughuli zetu upande wa kule kwenye gati ndogo iliyojengwa, lakini katika takwimu zetu katika bandari za Ziwa Tanganyika, bandari ya Kabwe ni sehemu ambapo tunapata mzigo wa kutosha. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kuweza kuboresha hali ya miundombinu ili kuweza kuvutia shehena zaidi na kuhudumia wananchi zaidi. Hapa tulipo tunapokea shehena zinazoenda nchi jirani za Kongo, Burundi na hata Zambia, na imekuwa ni sehemu muhimu sana kwa kuinua uchumi wa wilaya hii ya Nkasi na mkoa wa Rukwa na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu bidhaa nyingi tunazozihudumia hapa ni mazao ya shambani. Kwa hiyo mahindi, mpunga na mchele tunahudumia kuelekea sana sana Moba na Kalemie nchini Kongo. Na hii ni miongoni mwa bandari ambazo zipo katika mkoa wa Rukwa, nyingine tutaona Kipili, lakini na Kasanga ambayo tunategemea kuwa ndio bandari kubwa zaidi katika mkoa huu. Na hii ni katika yale tunayosema vishindo. Katika awamu ya tano tunaendelea kutekeleza miradi ambayo serikali imeipanga kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari ili kuweza kuboresha huduma kwa jamii na kuinua vitu ambavyo vitainua uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Asante.
Kwa jina mimi naitwa Mohamed Mayoro, afisa wa bandari ya Kabwe. Kwa mwaka 2000, kuanzia Julai 2017 mpaka Juni 2018 tumepitisha shehena ya mzigo wa tani 14,550. Huu mwaka wa fedha unaanzia Julai 2018 mpaka sasa Mei 2019 tumeshapitisha shehena ya tani 19,591. Na changamoto tulionayo hapa ni kwamba kina hapa cha maji ni kidogo. Wakati wa mvua kina cha maji kinapanda mpaka mita 1.5, lakini wakati wa kiangazi kina cha maji kinashuka mpaka mita 1. Kwa hiyo changamoto tulionayo hapa, tutakapomaliza kutengeneza gati letu mpya hapa, kutakuwa hakuna haja ya kufaulisha mzigo. Kwa hiyo mzigo utakuwa unapakiliwa moja kwa moja na hiyo changamoto itakuwa hatuna.
Okay, naitwa Mohamed Nasoro Shibibi. Ni mfanyabiashara kata hii ya Kabwe na ni mzaliwa wa hapa. Tunashukuru kuangalia gati kubwa linajengwa pale. Pale ndio itakuwa sawasawa yake, lakini hili hapa lilifanyiwa makosa kwa sababu waliokuja kujenga, sisi kama wazawa wa hapa tuliwaelekeza kwamba hili gati maji yanachukuliwa miezi fulani litabakia nje. Kwa hiyo changamoto iliyoko hapa tunapata tabu sana. Sisi wenye maboti tunapakia boti hapa mzigo wastani tu kama tani 20, lakini boti na tunapandisha juu kabisa kule. Tunaanza kukodi mitumbu midogo. Tunapakia mizigo kwenye mitumbu midogo tunapeleka kule na kuwa riski. Tumezamisha zaidi ya mitumbu miwili mitatu hapa. Kwa hiyo hiyo ni tatizo kubwa sana. Alafu eneo kama hili watu ni wengi sana, lakini hakuna choo. Alafu kwa upande wa mzee wa gati, mzee wa TPA, mzee Mohamed, Kwenye kazi yuko vizuri sana, lakini anashindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu hana uzio. Sababu unakuta kuna maboti mengine tunapakia tunalipa, lakini kuna vimitumbo vingine vidogo vidogo vinapakia mizigo pembeni vinakuwa havilipi. Kwa hiyo wamwekee uzio. Bas, lakini tukijengewa ile gati kubwa kule, hata sisi watu wenye maboti tutafurahi sana.
2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.